Tulipata ripoti kwamba kuna kijana ambaye alikuwa akisomea shule ya upili ya Machakos Boys kidato cha nne, kwamba wakati wa likizo walipokuwa wakicheza na kuogelea na wenzake aliweza kuzama katika kidimbwi ambacho wanakijiji hapa wanasema kwamba ni kidimbwi kimetengezwa na mvua hii, hakijawahi kuwa tangia mvua inyeshe kwa misimu yote ambayo imeonekana. Na tulipopata habari hizi tuliweza kutuma watu wetu kutoka ofisi yetu Kitui ambao wanaweza kuingia ndani ya maji na kuona kama wanaweza kupata mwili, na wakaweza kuja siku ya pili ambapo waliweza kuingia ndani ya maji lakini hawakuweza kupata chochote. Kulingana na ripoti ambayo tulipata ni kwamba kijana anasemekana katika sehemu hii ndipo alikuwa akiogelea, lakini wakati huo maji yalikuwa yamefika mpaka sehemu ile pale ambapo tunaona mizizi, hiyo sehemu ndipo alikuwa akiogelea, lakini wakati huo maji yalikuwa yamefika mpaka mahali tumesimama.
Sehemu gani?
Kwa hivyo mvua imeweza kusimama na kupungua na maji yameweza kuelekezwa upande mwingine, ndiposa tudhamirie kuona kama kile kidimbwi kinaweza kauka maji na baadaye tuje tufukue ule mchanga kwa juhudi tu za kutafuta mwili wa kijana huo. Sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tumefanya kazi pamoja na kaunti ya Kitui na tumeweza kushirikiana kwa umoja. Wakati huo wote tumekuwa tukijaribu kuelekeza maji yapate mkondo mwingine, maana jinsi unavyoona hapa tumesimama ndani ya mto, maji ya mto bado yanatoka kule juu yakiteremka. Tunajaribu kuyapeleka sehemu nyingine yasiweze kuzidi kuingia kwa kile kidimbwi. Nyuma yetu unasikia kuna mashini ambazo zinaguruma. Wanakijiji na county government wameweza kuleta mashini nzuri ambazo zinapiga maji kutoa katika kile kidimbwi. Tukidhamiria tu.